Wengine katika Kristo. Wito wa kuwajali wengine katika Kristo. Somo ambalo tumepewa kutafakari tunalipata katika kile kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili, kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 9 mstari ule wa 9 hadi wa 13. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 9 hadi wa 13. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefibosheti mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoamuru. Na kwa habari ya Mefibosheti, mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmoja wao wa wana wa mfalme. Huyo Mefibosheti alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika, na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefibosheti. Basi Mefibosheti akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tafakari habari ya wito wa kuwajali wengine katika Kristo. Sasa katika Biblia unapoambiwa wito, wito ni huduma. Amina.
Amen.
Wito maana yake ni huduma. Sasa huduma ya kuwajali wengine ni ipi? Huduma ya kuwajali wengine ni ipi? Au huu wito wa kuwajali wengine ni kwa namna gani? Unaweza kujiuliza maswali. Je, siku hizi watu wanajaliana? Katika ulimwengu huu wa leo, watu tunaishi katika kujaliana, kuchukuliana, kupendana, kuoneana huruma. Kama sivyo, ni nini kimetokea katika ulimwengu huu wa sasa uliojaa visasi na malipizi? Je, huduma yetu au wito wetu ni wa kuwajali wengine? Leo neno la Mungu linataka kutukumbusha namna gani tuweze kuishi maisha ya kuwajali watu wengine. Tuishi maisha ya kuwajali wengine. Tena sio kuwajali tu, anasema kuwajali wengine katika Kristo. Amina. Kuwajali wengine katika Kristo. Anayeambiwa hivi ni nani? Ni mimi na wewe ambao tayari tuna mtazamo wa kumjua Kristo ni nani. Tuna mtazamo wa kumwamini Kristo.
Tuna mtazamo wa kufahamu kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Tuna mtazamo wa kutambua kwamba Mungu alishuka duniani kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Sasa kama nimesema wito maana yake ni huduma. Kwa hiyo hii ni huduma ya kuwajali wengine. Kwa namna gani? Kuonyesha upendo kwa watu wengine, lakini upendo huo, kuonyesha upendo huo katika nani? Kristo. Lakini pia kuwaheshimu wengine, lakini pia kuwalinda wengine, lakini pia kuwapenda wengine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya tunajifunza moja kwa moja kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Kwa kuwa yeye aliacha enzi na mamlaka, akaamua kushuka moja kwa moja, akutane na wahitaji moja kwa moja, akutane na watu wa Mungu moja kwa moja, macho kwa macho, ana kwa ana. Alionyesha ushirikiano wa hali ya juu sana. Alionyesha upendo wa hali ya juu sana kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo kama Kristo alishuka mwenyewe moja kwa moja, aliyeacha enzi na mamlaka, aliacha ukuu, aliacha mamlaka ya mbinguni, akaamua kushuka moja kwa moja duniani, akatufundisha habari ya ufalme wa mbinguni, akatufundisha habari ya upendo, akatufundisha habari ya kuwajali wengine. Na sisi leo tunaambiwa tuwe na huduma ya kuwajali wengine, tuwe na wito wa kuwajali wengine. Katika Injili tuliyosoma, Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya 10, wakati tunasoma ile mistari kuanzia ule mstari wa 35, tunaona Yesu alikuwa anamjibu mwanasheria aliyemuuliza afanye nini ili apate kuurithi ufalme. Biblia inatuambia kwamba huyu mwanasheria alimwendea Yesu akitaka kumjaribu. Mwanasheria ni msomi wa sheria, amemwendea Yesu, anataka kumuuliza Yesu pamoja na sheria zake au usomi wake wa sheria aliyosoma, anataka kumjaribu Yesu. Anamuuliza swali, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu anamjibu, anamwambia, Torati inasemaje? Anarudi kule kule kwenye usomi wake wa sheria, kwamba sheria inasemaje? Wasomaje wewe kuhusu sheria? Anajibu, anamwambia, sheria inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Lakini pia anasema mpende na jirani yako kama nafsi yako. Yesu anamwambia hakika umejibu vizuri, umejibu sawasawa, umejibu vyema. Akitaka kujua, kujifanya anataka kujua huyu jirani yangu ni nani. Biblia au Torati nasema nimpende Mungu, sawa, lakini pia inaeleza kwamba kumpenda jirani.
Je, huyu jirani yangu ni nani? Yesu akamjibu kwa mfano. Haleluya.
Amen.
Akamjibu kwa mfano kwamba ilitokea siku moja mtu mmoja katika kusafiri kwake akakutana na majambazi, akakutana na wahalifu, akakutana na wanyang'anyi, wakamkamata, wakamfanya vibaya, yawezekana wakamuibia mpaka kumuibia, lakini pia wakamjeruhi, wakamwacha hajiwezi, wamemuumiza vibaya, wakamwacha hajiwezi. Akapita kuhani, mtumishi wa Mungu, mahali pale, akamuona yule aliyeangukiwa na wanyang'anyi akigaragara, akihangaika, damu zikichuruzika. Alivyomuona akaamua kupita kando, asiende kumsaidia, akaamua kupita kando. Lakini pia akatokea mwingine Mlawi, naye akamuona, naye akafanya vivyo vivyo, akaamua kupita kando. Yesu anatoa maelekezo kwa njia ya mfano, anataka kumwelewesha yule bwana mwanasheria. Mwisho anasema alipita Msamaria mwema. Kuhani, Mlawi wamepita, ni watumishi wa Mungu hawa kwa mujibu wa Biblia. Mlawi ni wa makuhani, ni watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, lakini wameona mtu amejeruhiwa na hangaika, wakaamua kupita kando wasimsaidie. Akapita Msamaria ambaye sio Myahudi, ambaye si mtumishi wa Mungu, ni mtu tu baki. Akaona yule majeraha, majeruhi aliyeangukiwa na wanyang'anyi akihangaika pale, akipiga kelele, jamani, naomba mnisaidie. Biblia inatuambia akamsogelea. Lakini baada ya kumsogelea akaona hali aliyonayo, Biblia inatueleza kwamba akamhurumia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alimhurumia. Alivyomhurumia akamsafisha majeraha yake, akamtengeneza vizuri, akambeba kwenye mnyama wake, kwenye chombo chake. Labda siku hizi ingekuwa mtu ana usafiri, ana gari, sema akamchukua akambeba kwenye gari yake, akampeleka kwenye nyumba ya wageni, kwa sababu yeye alikuwa na safari zake. Baada ya kumtengeneza, kumsafisha, akaamua kumpeleka kwenye nyumba ya wageni maarufu kama guest house. Akamkabidhi kwa mhudumu, akamwambia huyu ni mgeni wangu, naomba apewe huduma zote na mimi nitakuja kulipa, usimdai chochote. Maana yake yule alijitoa kumsaidia. Kwa hiyo alimwambia chochote utakachomhudumia mimi nitakuja nikulipe, lakini naomba umhudumie kwa umakini sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa pale Yesu anamuuliza yule, sasa katika wale watatu yupi pale ni jirani yake? Ndio kwenye ule mstari wa 30 tunaanza kusoma pale, anasema ndipo yule bwana akamjibu kwamba jirani yake ni nani?
Ni yule aliyemfanya nini? Aliyemsaidia.
Alimsaidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wito wa kuwajali wengine, wito wa kuwasaidia wengine, tunajifunza moja kwa moja kwamba Yesu mwenyewe alikuwa na huo wito, alikuwa na hiyo huduma. Sasa kama sisi ni wafuasi wa Yesu, hatupaswi kuacha hiyo huduma. Tunapaswa kuiendeleza hiyo huduma ya kuwajali wengine kama Yesu mwenyewe alivyotujali. Filipo sura ya pili, wa Filipo ile sura ya pili mstari ule wa 5 hadi wa 8. Wa Filipi ile sura ya pili mstari ule wa 5 hadi wa 8, maneno ya Mungu yanasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Yesu anasema iweni na nia hiyo hiyo kama yeye Kristo alivyo na nia hiyo. Anasema alikuwa na ukuu na mamlaka na enzi, akaacha hivyo vyote. Kwake aliona hana haja kuendelea kufungamana navyo, wakati watu wa Mungu kuwa wanapotea, akaamua kuacha, akashuka duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake ni nini? Unapokuwa una wadhifa fulani, una cheo fulani, una madaraka fulani, una mamlaka fulani, watendee watu kwa kadri ya haki yao. Haleluya.
Amen.
Tendea watu kwa kadri ya haki yao. Yesu alikuwa ni mtu mkubwa sana, mwenye mamlaka makubwa sana, lakini alijifanya kama vile hana mamlaka, hana utukufu. Huduma ya kuwajali wengine ina gharama sana, lakini haleluya, ina gharama hasa kwa maisha yetu ya kibinadamu kwa sasa hivi.
Amen.
Mtu akipokea cheo kidogo tu anatunisha misuli, anasema sasa hawa watanitambua, sasa hawa watanijua mimi ni nani. Kuwajali wengine katika Kristo. Kama Kristo alinyenyekea, alikula mpaka na maskini, alikula mpaka na vipofu, alikula na wenye dhambi. Mimi na wewe ni nani tuwabague watu? Kwa hiyo lazima tuwajali wengine, kama Yesu anavyosema, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Vile unavyojipenda wewe, penda na wengine vivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Penda na wengine hivyo hivyo. Unavyojipenda wewe, penda na wengine hivyo hivyo. Siku hizi kuna msemo watu wanasema hivi, ni afadhali ukutane na mnyama kuliko ukakutana na mwanadamu mwenzio kichakani au mahali fulani. Maana yake wanadamu wamewehuka, wameingiwa na roho za ajabu ajabu. Kumtoa uhai mwenzake haoni shida. Sasa ndio maana watu wanasema, yaani ni afadhali nikutane na simba kuliko nikutane na binadamu mwenzangu. Maana yake ile hali ya kuwajali wengine katika Kristo haipo tena. Na wengine siku hizi wanaeleza zaidi, wanasema siku hizi ndugu yako ni wale unaozaa, yani wale unaozaa katika nyumba yako, yani kama baba na mama, wale watoto wako ndio ndugu zako. Siku hizi hakuna cha baba mdogo, baba mkubwa, mjomba, shangazi, nani. Watu wanajaliana kwenye familia pekee. Sivyo au ndivyo? Jamani, ndivyo au sivyo? Yaani watu wanapendana kwenye familia tu. Una baba mdogo, una nani na nani atajua mwenyewe. Una sijui nani atajua mwenyewe. Sasa tunakumbushwa huduma yetu ya kuwajali wengine katika nani? Kristo. Katika Kristo.
Kristo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Yesu aliupenda ulimwengu, sisi sio kwamba tulimchagua, bali Yesu mwenyewe aliamua kuupenda ulimwengu, akafa kwa ajili ya dhambi zetu, maana litakuwa sisi ndio tufe. Mungu alikuwa shagaira asema nataka kuteketeza, kuangamiza kizazi. Yesu akasema hapana, nitashuka mwenyewe. Mungu akakubaliana naye. Akasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo afe kwa ajili. Kuna mtu siku hizi anaweza yuko tayari kupata mabaya kwa ajili ya ndugu yake? Yupo anaweza kujitoa apate mabaya, maudhi, matusi na nini na nini kwa ajili ya ndugu yake? Yupo. Katika kizazi cha leo yupo. Tunapaswa kurudi kufahamu mafundisho ya Kristo. Anatuambia nini juu ya hili? Kuwajali wengine sio kuwajali watu wa karibu yako tu, sio watu unaofanya nao kazi tu, sio watu unaokaa nao kwenye vikao tu. Maana siku hizi kuna matabaka. Mfanyakazi na wafanyakazi wenzake wanaofanya kazi ofisi moja, kada hii wako kada hii, wanajua na wao, sijui hivi hivi hivi. Yesu anataka usawa. Kuweni na nia ile ile ya Kristo, kuweni na upendo ule ule wa Kristo. Hicho ndicho anachotukumbusha sisi katika siku ya leo. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposoma ile Injili ya Yohana sura ile ya 13, Injili ya Yohana sura ya 13, ukisoma ule mstari wa 15 anasema hivi: kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende Vivyo. Nimewapa nini kielelezo? Nimewapa mfano. Nilivyofanya mimi kwenu na ninyi mtende hivyo hivyo. Wajali wengine, tuwapende wengine, tuwahurumie wengine, tuwasaidie wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anatukumbusha Kristo mwenyewe kwamba nimewapa kielelezo, nimewapa mfano wa kufanya. Nilivyotenda mimi kwenu, watendeeni na wengine hivyo hivyo. Ndio maana mahali pengine akasema, wanaowaudhi wabarikini, msiwalani, wabarikini wanaowaudhi. Sasa sisi siku hizi ni wepesi sana wa kulani, ni wepesi sana wa kulani. Lakini pia anaendelea ule mstari wa 17 anasema, mkiyajua hayo heri ninyi mkiyatenda. Mkiyajua hayo heri ninyi mkiyatenda. Mkiyajua hayo yapi? Hayo aliyokutendea Yesu mwenyewe. Ametuhurumia, akatusamehe dhambi zetu. Tunapaswa na sisi kuwasamehe wengine. Tunapaswa kuwahurumia wengine. Tunapaswa kuwasaidia wengine. Alipoingia akala na wenye dhambi, wanadamu akasema huyu amechanganyikiwa, mbona anaingia kula na wenye dhambi? Yesu alikuwa ana maana ya kwamba kuwaweka wote mahali pamoja, kuwaweka watu wote mahali pamoja. Katika jamii kuna wanaodharauliwa, wote tuwaweke pamoja, tuwakusanye, wajisikie nao ni binadamu kama binadamu wengine. Ikiwa kuna watu wenye mapungufu ya viungo, tuwahurumie pia. Wenye mahitaji tuwahurumie pia. Tendee hivyo hivyo kama Kristo alivyotenda. Mstari ule wa 34 wa Yohana anasema, amri mpya nawapa. Hapa kama nawazungumza na wanafunzi wake kwamba inawezekana natoa maelekezo mapya, lakini sivyo. Anaendelea kuzungumza kwamba amri mpya nawapa, mpendane. Amri mpya nawapa, mpendane. Kila mmoja amchukulie mwenzie kama anavyoichukulia nafsi yake. Kuna wenye mahitaji mbalimbali, kuna wenye uhitaji mbalimbali. Saa nyingine wanatujia na wakati mwingine tunawaona, lakini yawezekana hatujafunguliwa kuwatendea yaliyo mema, wakajisikia nao ni binadamu kama binadamu wengine. Kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hiyo ndio amri mpya anatupa Kristo, maelekezo mapya. Kama vile nilivyowapenda ninyi, na ninyi pendaneni vivyo hivyo. Unaimba upendo wa Yesu wanizunguka huku na huku kama mawingu, upendo wa Yesu wanizunguka.
Unakubali kwamba Yesu anakupenda, basi kama tunakubaliana kwamba Yesu anatupenda, basi tuwapende na wengine kama Yesu sisi anavyotupenda sisi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tunakumbushwa wito wa kuwajali wengine, na nimesema wito ni huduma. Amina. Ni huduma ya kuwajali wengine, huduma ya kuwapenda wengine, huduma ya kuwaheshimu wengine. Mdogo mheshimu mkubwa, mkubwa mheshimu mdogo. Kama Yesu angekuwa hana heshima, angekuwa hana upendo, asingekaa katikati ya wale viongozi wa Kiyahudi. Akiwa na umri wa miaka 12 tu, ameketi na wazee na viongozi wa Kiyahudi, akiongozwa na hekima, roho ya hekima, akiwasikiliza wazee na kuwahoji maswali, atake kupata ufafanuzi, atake kupata kufahamu hawa watu wanaelewaje kuhusu jambo hili. Na wazee kwa umri wake ule wa miaka 12 walimsikiliza, wakamjibu, kwa sababu alionyesha heshima. Kwa hiyo mdogo mheshimu mkubwa, mkubwa pia heshimu mdogo. Mwenye cheo, mwenye mamlaka, waheshimu wa chini yako. Ndio wito, ndio huduma ya kuwajali wengine. Wa chini yako anahitaji kitu fulani, umsaidie, na kupitia wewe ndiyo daraja, msaidie. Sio anakuja anaomba msaada, wewe unambeza, unamdharau kwa sababu ya hali aliyo nayo. Mchukulie na umheshimu na umsaidie, maana huo ni wito, hiyo ni huduma umekabidhiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni huduma ndugu. Kuwa kiongozi mkubwa wa kundi fulani ni huduma. Mungu amekupa hiyo nafasi. Ni miongoni mwa karama ambazo Roho Mtakatifu anatoa. Kwa hiyo umepewa huduma, umepewa nafasi, wasaidie wengine. Wachukulie wengine kama unavyowachukulia watu wengine tofauti. Nakuta mahali pengine watu wanakaa vikundi vikundi, walika fulani, wa hali fulani, wa kabila fulani, wasomi fulani, wanakaa vikundi vikundi. Na ukisogea wewe sio wa kundi lile, wanakuangalia kwa jicho moja mpaka mwenyewe utajishangaa useme hapa hapanifai. Unasogea katikati yao, unataka kujumuika nao, unakuta wanaoyazungumza wanakupiga jicho, unaona hapa panifai. Yesu hakuishi maisha hayo, na Yesu hataki tuishi maisha hayo mpaka leo. Anataka tuchukuliane, tupendane, tujaliane. Ndio huduma anayotuambia leo, wito wa kuwajali wengine katika Kristo. Huduma ya kuwajali wengine katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mfano mzuri sana. Ndio maana yeye anasema nimewapa kielelezo. Mimi ni kielelezo, ni mfano nimewapeni.
Tendeni kama mimi ninavyotenda. Katika somo ambalo tumepewa, tulilosoma, ambalo linatuongoza, Samueli wa pili sura ile ya 9 tuliyosoma, ni maneno ya mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi akijaribu kuonesha uhusiano wake na watu wa Mungu aliokabidhiwa na Mungu. Anajaribu kukaa karibu hata na wale waliokuwa maadui zake. Anasema Siba aliyekuwa mtumishi wa Sauli, tunafahamu kwamba Sauli alikuwa akimuwinda sana Daudi. Baada ya Daudi kupakwa mafuta, kutawazwa kuwa mfalme. Sasa Sauli alikuwa akimuwinda sana, akitaka kumuua. Mtoto wake anaitwa Yonathani alikuwa rafiki mkubwa wa Daudi. Anaenda kumpasha habari Daudi kwamba mzee, baba amepanga 1 2 3 na ameweka mitego hii na hii na hii ili akunase. Sasa wewe fanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo Sauli akipanga mipango yake, ndani yake mwanae anaenda kumwambia Daudi. Yonathani alitambua kwamba Daudi ndiyo mpakwa mafuta wa Bwana, ndiyo aliyesimikwa kuwa mfalme. Sauli ilikuwa ni chaguo la watu. Sasa baada ya wale maadui wa Daudi, Sauli na kizazi chake karibu wote wamekufa, Daudi anamuita aliyekuwa mjakazi au mtumwa wa Sauli, anamwambia, anamuuliza, nataka uniambie, je, hajasalia hata mmoja katika familia ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya rafiki yangu Yonathani? Hajasalia hata mmoja, hakuna hata mmoja. Siba anamwambia yupo, kuna mmoja, ndio huyu aliyemtaja jina lake hapa, wakasema anaitwa nani? Mefibosheti. Akasema yupo Mefibosheti. Daudi anamwambia ule mtumwa wa Sauli, anamwambia sasa zile mali zote alizokuwa anamiliki Sauli, mashamba yote, mali zote, kila kitu vitakuwa chini ya nani? Ya huyu. Na wewe majukumu yako sasa itakuwa ni kumfanyia kazi. Utamlimia, utampandia, utamvunia, utamletea chakula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ulikuwa unatumika kwa Sauli, ulikuwa mtumwa wa Sauli. Sasa na huyu aliyebaki Ni miongoni mwa familia ya Sauli, kwa hiyo mali zote ziko chini yake. Wewe fanya maelekezo nayokupa. Siba anasema haina shida, mfalme, nitafanya. Lakini mfalme anaongeza sema, lakini huyu bwana, huyu ndugu Mefibosheti ataendelea kukaa nami kwenye jumba la kifalme, atakula chakula na mfalme, atakunywa na mfalme. Biblia inatuambia huyu Mefibosheti huyu alikuwa ni mlemavu wa miguu yote miwili. Lakini Daudi analipa fadhila kwamba Yonathani alikuwa bega kwa bega na mimi. Laiti ingekuwa siku hizi familia, siku hizi unakuta watu wanasema, yani nisingekuwa hivi nilivyo, unajua kwa sababu ya fulani, unajua kwa sababu ya fulani, analibeba hilo, kwa sababu ya fulani niko hivi nilivyo. Yani ile familia imetusababishia sisi maumivu, yani ile familia ninaichukia, yani ile familia ninailani, yani imetufanya sisi tuishi maisha kama hivi tunavyoishi kwa sababu ya ile familia. Daudi hakuwa na roho hiyo, hakuwa na roho ya namna hiyo. Pamoja kwamba Sauli alimtendea mambo ya ajabu ajabu mpaka anataka kumtoa uhai wake, lakini akasema siwezi kutenda kama yeye alivyotenda, lazima nioneshe upendo kwenye familia hii. Ndio maana natafuta sasa ni yupi aliyesalia katika hiyo familia nipate kumsaidia, hata kama familia yake ilikuwa imenifanyia mambo maovu, lakini siwezi kufanya na mimi mambo maovu. Tunaona huyu bwana alivyoitwa kwa mfalme akaanza kutetemeka, anasema unataka kunifanya nini mfalme? Akili yake iliwaza kwamba huyu anaenda kulipiza kisasi, kumbe anamtengenezea mazingira mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama kuna mtu amekuumiza katika maisha yako, kuna kitu kimekuumiza au kuna mtu amekuumiza, achilia mbali, samehe, baki na Yesu wako. Haleluya. Haleluya. Achilia huyo mtu moyoni mwako, mwambie Yesu, huyu mtu kweli kaniumiza, lakini nimemsamehe. Na kwa sababu msamaha una nguvu, ninaomba Bwana Yesu, hata kama mimi kuna mahali nimekosea, nisamehe pia. Utapokea msamaha wa hali ya juu sana mahali hapa. Na Yesu atakuwa rafiki yako, atatembea na wewe siku zote. Haleluya. Na utasomeka barua nzuri kwa watu wote. Wengi watasema mtu yule ni mtu mwema, kwa sababu Yesu anakaa ndani yako. Una moyo wa kuachilia, una moyo wa kusamehe, lakini pia una moyo wa kuwajali wengine. Haleluya. Jambo la mwenzio unaliona la kwako, kama Yesu alivyofanya. Aliyaona ya wengine kwamba ya kwake, akafa pale msalabani. Hata wale waliochukua shoka, waliochukua nyundo, waliomgongelea kwenye ule msalaba, alisema Baba wasamehe. Haleluya. Unaona upendo wa hali ya juu sana huu. Je, ingekuwa ni wewe leo hii mtu amekuumiza, kakufanya vitu vibaya sana, kama huna Yesu ndani yako sio rahisi kumsamehe. Haleluya. Lakini ukiwa na Yesu ndani yako Ni rahisi kuachilia msamaha. Unasema, Baba, msamehe huyu mtu, hajui analolifanya. Kama Stefano alivyofanya, akasema, Baba, wasamehe, hawajui wanalolitenda hawa, licha ya kwamba wananiumiza, wananipiga mpaka wanataka kuniua, na mpaka walimuua, lakini mwisho akawaombea msamaha, akasema, Baba, wasamehe, hawajui wanalolifanya. Haleluya!
Amen.
Kwenye nguvu hiyo ya msamaha, ukiwa na roho wa namna hiyo wa kuachilia msamaha wa namna hiyo, uwe na uhakika uko karibu na Yesu maisha yako yote.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Achana na watu wanaosema kwamba nimekusamehe lakini sitakusahau. Hao bado hawajaachilia msamaha. Haleluya! Mtu akikwambia nimekusamehe lakini sitakusahau, maana yake bado hajaachilia msamaha ndani yake. Mungu anatuambia akikusamehe, maana yake ameweka dhambi zako mbali, kama ilivyo magharibi na mashariki havionani, ndivyo alivyoachilia. Kwa hiyo natupasa na sisi kuachilia, sio kusema nimekusamehe lakini sitakusahau. Hujaachilia msamaha bado. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaambiwa wito wa kuwajali wengine katika Kristo. Kwa lazima umjue Kristo aliishi maisha gani. Ili uwe na hiyo huduma lazima ufahamu Kristo aliishi maisha ya namna gani. Ndiposa sasa utakuwa na uhakika na uwezo wa kuwajali na kuwaheshimu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ni mfano wa Mungu. Kwa lazima tuyaishi maisha yale ambayo Mungu anataka tuyaishi. Tunamwakilisha Mungu duniani. Amina. Tulipo sisi manake Mungu yupo. Ndio maana anasema kila anapokupatia kupakanyaga amekupa kupamiliki na kupatawala. Kwa hiyo patawale, kwa sababu tayari unamwakilisha Mungu. Ulipo wewe, Mungu yuko mahali hapo. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya. Usishindwe na maovu, bali uyashinde maovu. Haleluya.
Amen.
Ndicho Yesu anachotaka sisi kwetu tuwe. Kuna mtu mmoja siku moja nimsikia akimpa ushauri mwenzake wa kumpoteza. Ndio maana hapa anasema wito au huduma ya kuwajali wengine katika nini? Katika Kristo. Mjali mwenzio katika Kristo, ukiamini ya kwamba ukimjali katika Kristo mtu huyu umemponya yeye katika maisha hapa duniani, lakini pia amepokea uzima wa wapi? Wa milele. Haleluya.
Amen.
Ukimjali kibinadamu manake unamwangamiza. Nilimkuta anamwambia mwenzake, katika hili mwenzangu, bora uende kwa mganga. Katika hili bora uende kwa mganga. Na wengine wakawa wanashauriana kwamba maisha ni magumu, nitaishije? Mtu mmoja akamwambia, sasa unakuwaje na maisha magumu wakati we mwenyewe hapo ni biashara? Yaani we mwenyewe ulivyo hapo ni nini? Ni mtaji. Kauze mwili wako pate pesa. Anamwambia, mimi mwenzio ninafanya hivyo, usione maisha ninavyoishi. Nasomesha watoto, naishi maisha mazuri. Tumia mwili wako bwana. Una mtaji lakini unakufa maskini. Huo ni ushauri mbaya. Haleluya.
Amen.
Huko sio kumjali mwingine katika Kristo, unampoteza yule. Kuwajali wengine katika Kristo ni kuwasaidia na kuhakikisha mwisho wa siku anaenda kuurithi ufalme wa Mungu. Msaidie.
Kama ni maombi, chukua hatua ya kumwombea. Funga kwa ajili yake, omba kwa ajili yake. Kama ni ugonjwa anamsumbua, omba kwa ajili ya ugonjwa wake. Mwambie Mungu amsaidie katika huo ugonjwa anaopitia. Mwambie Mungu amsaidie katika dhiki anayopitia, na Mungu atasikia maombi yako na ataenda kumgusa. Haleluya!
Amen.
Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, watu wa Mungu, neno hili kwetu limekuja katika maisha au katika karne ya sasa hivi na dunia sasa ilivyo, ni mahali pake. Dunia imepinduka sasa, imebadilika. Tuishi maisha ya kuwajali wengine katika nini? Kristo. Juzi juzi hapa nasikia kuna mtu mmoja amesababisha vifo vya watoto hawa watano, watoto wa mwanamke mwenzake. Kwa maelezo ya ile clip inasema kwamba mama wa watoto wale asubuhi aliwaandalia watoto wake chakula vizuri, akaenda sokoni kwenye shughuli zake za hapa na pale. Sasa kumbe kuna ule baba wa wale watoto, yani mume wa yule mama, alikuwa anachepuka, alikuwa na kamchepuko. Unafahamu kuna michepuko mingine inakuja, yani siku tulikuwa tunajadiliana kwenye ile group, nikasema huo sio mimi, nikasema huo sio mchepuko, hilo ni jini. Yaani Bwana alifikiri anatembea na binadamu, kumbe anatembea na nini? Na jini. Sababu kama binadamu wa kawaida mwenye uchungu asingefanya kile kitendo alichokifanya. Yule mama alienda akawatilia sumu wale watoto kwenye kile chakula ambacho yule mama aliwaandalia, akawatilia sumu watoto wale, wakala kile chakula, wote watano wakafariki papo papo. Sasa ukimtazama yule mama anavyolia unasema jamani. Kama nikasema ingekuwa ni mimi, inawezekana nisingeweza hata kulia hivyo. Mtu nazimika eti watoto watano wamelala hapo, wamefariki. Mmoja akasemaje? Akasema yaani mimi hapo nisingeweza kulia, yaani nisingejali cha polisi, nisingejali cha nini, yaani huyo mama ningeenda, yaani ningemfanya kitu kibaya. Kwa hiyo kae ukijua kwamba katika ulimwengu huu wa leo shetani anatumia watu kuangamiza watu. Kwa hiyo shetani yuko kazini. Kama shetani yuko kazini, yatupasa kukataa kwa nguvu zetu zote kupingana naye. Biblia inasema mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo kama hauko karibu na Mungu, huwezi kumpinga shetani. Shetani atakuwa kichaka chako, atakutumia anavyotaka. Ukiwa karibu na Mungu, una ulinzi wa kimungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo utatenda kwa kadri Roho wa Mungu anavyokusukuma kwamba fanya hivi, fanya hivi kwa ajili ya wengine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la leo linajitahidi sana kuwajali watu mbalimbali wenye mahitaji mbalimbali, wenye shida mbalimbali. Ndiyo maana unaona kanisa wanawekeza kwenye elimu. Maana yake Watoto wetu wapate nini? Elimu. Kanisa linawekeza kwenye huduma za afya. Maana yake huduma za afya ziwe karibu. Mtu anapokuwa ameathirika kiafya akutane na huduma ya afya karibu, aweze kusaidika. Kwa kanisa linalo hilo jukumu au hiyo huduma. Usione kanisa linafungua vituo mbalimbali, ni kwa ajili ya kuwajali watu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natengeneza shule, wanatengeneza zahanati, hospitali, huduma za maji, ili watu tufanyeje? Tupate zile huduma kwa urahisi. Maana yake kanisa linaendeleza uumbaji wa Mungu. Kanisa linaendeleza kazi ya Mungu ili watu waendelee kuishi katika ustawi mzuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia sio kanisa tu, hata serikali. Serikali unaona inafanya juhudi kubwa sana kuwekeza. Ndio maana unakuta wakati mwingine mambo yasivyoenda sawa, unakuta watu wanaanza kulalamika. Serikali haijatufanyia hivi, serikali haijatufanyia hivi, serikali haijatufanyia hivi. Kwa nini fikra yako ni kwa serikali tu? Wewe mwenyewe unaweza ukafanya kama serikali inavyofanya. Haleluya. Kwa sababu umepewa nchi na mali zilizopo juu ya nchi. Ardhi umepewa, hewa nzuri umepewa, umepewa kumiliki kila kitu. Biblia inatuambia nchi na vyote viijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Binadamu naye ni mali ya nani? Sasa kama na wewe ni mali ya Bwana, manake hivi vyote ni mali yako. Bwana amekupa, uvitunze. Anamwambia Adamu pale bustanini kwamba bustani hii uitunze, uilimie, ipalilie, matunda yote humo ndani kula, isipokuwa kuna matunda nimekuelekeza usiale. Kwa hiyo Mungu ametupa kila kitu. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kusema wa kufanya lile jukumu ambalo kanisa linafanya, serikali inafanya. Ndio maana kuna wenzetu watu binafsi unakuta anamiliki shule, anamiliki zahanati au hospitali. Hii tu ni kwa ajili ya kuwajali, ya kuwasaidia watu wengine. Haleluya.
Amen.
Sio tu kwamba ili msaidie kupata kipato chake, lakini pia ni msaada kwa wengine. Kwa hiyo serikali nayo inatoa huduma za namna hiyo: elimu, afya, ulinzi, maji, nini. Watu wanapata hivyo vitu, wanatimiza agizo la Mungu. Haleluya.
Amen.
Anatimiza agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo inatupasa kutambua huduma ya kuwajali wengine ni kuwa ni pana sana. Lazima kichwa chako kifanye kazi vizuri. Lazima Yesu awe ndani yako ili uweze kufanya hiyo huduma kwa usahihi. Yesu alikuja pia kututangazia habari njema za ufalme wa Mungu. Alikuwa pamoja kwamba aliponya wagonjwa, alifufua wafu, wenye shida mbalimbali walisaidika, lakini alitangaza habari za ufalme wa wapi? Wa Mungu.
Wewe unapochukua jukumu hilo la kuwajali wengine, kuwahurumia wengine, kuwapenda wengine, kuwafanyia hivyo nafsi yako inavyokusukuma ufanye wengine, manake pia unawafanya wale watu waje wauone ufalme wa wapi? Wa Mungu. Ndio maana nikasema tufanye hayo katika nini? Kristo. Usije ukafanya kibinadamu kampoteza mtu, kumpoteza mwingine. Fanya ukiamini kwamba hili litamsaidia na yeye ataenda mbinguni moja kwa moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wito wa kuwajali wengine katika Kristo. Huduma ya kuwajali wengine katika Kristo. Matendo maovu yanayotendeka sasa hivi kati ya binadamu na binadamu, ni wajibu wetu kuyakemea. Ni wajibu wetu kuomba Mungu atuepushie na hayo mambo. Ni wajibu wetu kuombea kanisa la Mungu. Ni wajibu wetu kuombea mmoja mmoja, lakini wajibu wetu kuomba kwa ajili ya taifa letu. Tuombe kwa ajili ya familia zetu. Tuombe kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Tuombe kwa ajili ya huduma tunazozifanya. Lakini kila jambo tunalolifanya lazima tumtangulize Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusimame tuombe. Funika macho yako tuombe.